Ni saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki, wakati ni saa 1:30 kwa saa za Afrika ya Kati. Haya ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Radio France International, tukikutangazia kutoka jijini Nairobi nchini Kenya.
George Ajowi.
Tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kwanza tupate muktasari. Raia wa mji wa Goma walioanza kurejea walilia serikali kuwasaidia kujijenga upya. Ufaransa yatangaza kupunguza wanajeshi wake kwenye nchi za ukanda wa Sahel. Rais wa Marekani asema chanjo milioni 500 kusambazwa katika nchi zinazoendelea. Naam, karibu. Licha ya serikali ya Kongo kuwataka raia wake kurudi jijini Goma tangu mwanzoni mwa juma hili, raia hao walilazimishwa na serikali ya Kongo kuondoka kwenye makazi yao baada ya nyumba zao kuharibiwa na mlipuko wa volkano ya mlima Nyiragongo. Wanasema hawaoni namna wataweza kuanza maisha upya bila msaada wa serikali. Kutoka Goma, mwandishi wetu Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Nikiwa jijini Goma kandoni mwa matope ya volkano, nimekutana na jamaa moja ya shangilia mtaka iliyorudi jijini Goma baada ya nyumba na vifaa vyao vilipoteketezwa na volkano. Familia hii imejulisha kwamba haina mahali pa kuishi, inapitia shida kadhaa jijini Goma.
Na nyumba hatuna, na nyumba imelungula, tunakosa tuende wapi? Leta tusaidie.
Gouverneur alisemaka sema tutoke mumugini, tubebe mikanda parcelle. Leo tuko na loria kwetu, tuna chakula, tuna nguo, ona vile mtoto wako.
Huko mamia ya familia yameitaka serikali ya Kongo iwaruhusu kujenga kwenye matope ya lava, kwani hawana mahali pa kuishi, jambo ambalo serikali imelaumu vikali, kama anavyojulisha Joseph Makundi, mhusika wa ulinzi wa raia jimboni Kivu Kaskazini.
Kila mtu yote ambaye anakuwa pale fasi matope ya volkano ilipita, imekatazwa kujenga pale. Government ina mpango kwa ajili ya wale watu. Goma tufate shauri la ofisi ya volkano na protection civile.
Kwa hayo mashirika ya kiraia yamelaumu pia serikali ya Kongo. Etene Kambale ni kiongozi wa shirika la raia FPI JAD mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hakuna la maana ambalo tuliloliona kama ipasavyo. Government ya Kongo ya Kidemokrasia iwezi ikarudilia kivipi inaweza kuwahakikisha wakaaji waweze kulindwa salama? Tunahitaji mambo yabadilishwe.
Itakumbuka kwamba mlipuko wa volkano wa tarehe 23 Mei uliteketeza maelfu ya nyumba na kulazimisha raia kuyahama makazi yao, lakini pia zaidi ya watu 30 walifariki. Chube Ngorombi, Goma, RFI Kiswahili.
Waendeshaji mashtaka wa Italia wanaochunguza mauaji ya balozi wa Italia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lucas Attanasio, wamemfungulia kesi mfanyikazi mmoja wa kutoa misaada ya kibinadamu aliyesimamia usalama wake. Waziri wa fedha kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana wamewasilisha bajeti zao kwa mwaka wa fedha mwaka 2021 na 2022. Nchini Kenya, waziri wa fedha Ukur Yatani amewasilisha bajeti ya dola bilioni 33.3, wakati huu nchi hiyo ikikabiliwa na kipindi kigumu ya kiuchumi kutokana na janga la COVID-19.
Like the rest of the world, our economy was not spared from the adverse impact of the pandemic.
Kama mataifa mengine, uchumi wetu uliathirika pakubwa na janga la korona. Hali ikawa mbaya zaidi wakati tulivamiwa na nzige na mafuriko yaliyosababisha maafa ya raia. Kutokana na majanga hayo, uchumi wa taifa letu umeathirika kwa asilimia 0.6. Hata hivyo, mwaka huu uchumi huu unatarajiwa kuimarika zaidi.
Economic growth is expected to rebound to 6.6% in 2021.
Nchini Tanzania, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amewasilisha bajeti ya shilingi za Tanzania trilioni 36.3. Nchini Uganda, waziri wa fedha Amos Lugoloobi aliwasilisha bajeti ya dola bilioni 12.61 ambayo amesema itasaidia kuimarisha maisha ya wananchi wa taifa hilo. Nchi za Rwanda, Burundi na Sudan Kusini hazikusoma bajeti zao hapo jana. Nchi ya Kenya imefungua anga zake na nchi ya Somalia ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu itangaze kufuta marufuku ya miezi mitatu, hatua ambayo imeonekana kutatua sintofahamu ya usafiri kati ya mataifa hayo mawili.
Shirika la kimataifa la utatuzi wa migogoro limesema katika ripoti yake kwamba serikali ya Msumbiji inapaswa kutatua masuala ya ndani ambayo yamechochea vita miongoni mwa makundi ya waasi ili kukabiliana na vurugu katika jimbo la kaskazini lenye utajiri wa mafuta la Cabo Delgado.
Msikilizaji, makala yetu ya Habari Rafiki hivi leo tunakupa nafasi kuzungumzia mada uitakayo. Hakikisha tu unatumia muda wako vizuri katika kuzungumzia mada yako. Kwa ushauri tu usizidi sekunde 50. Tutumie ujumbe wako wa sauti kwenda namba yetu ya WhatsApp alama ya kujumlisha 254 110 000 420.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atangaza mabadiliko makubwa ya vikosi vyake katika operesheni Barkhane kwenye ukanda wa nchi za Sahel, akitangaza kupunguza idadi ya wanajeshi wake walioko barani Afrika. Mwandishi wetu Emmanuel Makundi anaangazia kwa kina hatua hii ya Ufaransa.
Katika hotuba yake kando na mkutano wa G7, Rais Macron amesema operesheni Barkhane itafikia tamati na kwamba watashiriki katika operesheni ya kimataifa ya Takuba ambapo Ufaransa itakuwa muhimili muhimu kwenye operesheni hiyo.
Nous amorcerons une transformation profonde de notre présence militaire au Sahel, dont la modalité et le calendrier seront précisés dans les semaines à venir.
Tutafanya mabadiliko makubwa ya vikosi vyetu kule Sahel.
Je le dirai d'ici à la fin du mois de juin, cette transformation se traduira par un changement de modèle.
Utaratibu na ratiba ya kufanya haya itatolewa majuma machache yajayo hadi kufikia mwisho wa mwezi Juni.
Il impliquera le passage à un nouveau cadre, c'est-à-dire la fin de l'opération Barkhane en tant qu'opération extérieure, pour permettre une opération d'appui, de soutien et de coopération aux armées des pays de la région qui le souhaitent, et de la mise en œuvre d'une opération militaire d'une alliance internationale associant les États de la région et tous nos partenaires, strictement concentrée sur la lutte contre le terrorisme.
Mabadiliko haya yatahusu aina ya operesheni na kumalizika kwa operesheni Barkhane, ambapo sasa tutahusika zaidi katika kutoa usaidizi kwa vikosi vya ukanda kulingana na vile nchi hizo zitaona inafaa, kwa kushirikiana pia na washirika wetu, ambapo tutajikita katika vita dhidi ya ugaidi.
Tangazo la Rais Macron limekuja ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu atishie kuwaondoa wanajeshi wake nchini Mali baada ya mapinduzi mengine ya pili kufanyika, Rais Macron akiyakosoa mataifa ya Afrika kwa kuiunga mkono serikali inayoongozwa na wanajeshi.
Je pense que la décision que la CEDEAO a prise de reconnaître un putschiste militaire 6 mois après lui avoir refusé ce droit crée une mauvaise jurisprudence pour les Africains eux-mêmes.
Nafikiri uamuzi uliochukuliwa na ECOWAS kuwatambua wanajeshi waliopindua serikali miezi 6 baada ya kuwakataa inatengeneza mwenendo mbaya kwa Waafrika wenyewe.
Je vous le dis en toute franchise, avec beaucoup d'amitié pour mes collègues africains.
Nasema haya kwa uwazi kabisa, tena kwa kuzingatia urafiki wangu na viongozi wa Afrika.
D'abord pour la CEDEAO elle-même, et ensuite par le précédent que cela crée chez beaucoup de voisins.
Kwanza kwa ECOWAS na pia kwa sababu inatengeneza tabia mbaya kwa majirani.
Je pense que c'est une erreur, mes collègues africains. D'abord pour la CEDEAO elle-même, et ensuite par le précédent que cela crée chez beaucoup de voisins.
Nadhani uamuzi wao haukuwa sahihi, lakini na uheshimu.
Je pense que c'est une erreur. C'est leur décision, je la respecte.
Aidha, jumaa hili Rais Macron alimtuma waziri wake wa mambo ya nje Jean-Yves Le Drian kwenda kwenye nchi za Afrika Magharibi, ambapo hapo jana alishiriki ufunguzi wa kituo cha mafunzo ya kijeshi cha kupambana na ugaidi nchini Cote d'Ivoire.
Notre responsabilité est de combattre ensemble cet ennemi commun dont les exactions au Sahel nous concernent directement.
Wajibu wetu ni kupiganisha adui wetu sisi wote, ambaye unyanyasaji wake na mashambulizi yake katika eneo la Sahel yanatulenga sisi.
L'Académie internationale de lutte contre le terrorisme est en effet à la fois une école interministérielle des cadres, un centre d'entraînement et d'aguerrissement des unités d'intervention et un institut de recherche stratégique.
Shule hii ya kimataifa ya mafunzo juu ya namna ya kupambana na ugaidi ni shule inayolenga kukuza mbinu maalum. Pia ni kituo cha mafunzo ya kijeshi na mafunzo yanayopewa wapiganaji wa vikosi vya dharura.
Interministériel des cadres, un centre d'entraînement et d'aguerrissement des unités d'intervention et un institut de recherche stratégique. Des cadres, un centre d'entraînement et d'aguerrissement des unités d'intervention et un institut de recherche stratégique.
Pia chuo cha utafiti na mbinu mbalimbali.
Kwa sasa nchi ya Ufaransa ina jumla ya wanajeshi 5,100 kwenye ukanda wa Sahel pamoja na mataifa mengine kadhaa ya Afrika, ambapo walitumwa kwenda kuzisaidia nchi hizo kukabiliana na makundi ya kijihadi.
RFI.
Unazidi kusikiliza Radio France International. Tunaendelea na taarifa zetu. Wakati wakuu wa nchi za muungano wa G7 wakitarajiwa kukabiliana kuhusu kutoa dozi bilioni 1 za chanjo za COVID-19, Rais wa Marekani Joe Biden atangaza nchi yake kununua chanjo milioni 500 zitakazosambazwa kwa mataifa yanayoendelea. Katika hotuba yake, Rais Biden amesema chanjo hizo zitatolewa kwa wakati na kwamba hakuna jambo lolote la kisiasa lililojificha katika uamuzi wake katika nchi hizo.
The United States will purchase 500 million doses of Pfizer COVID-19 vaccine to donate to nearly 100 nations that are in dire need in the fight against this pandemic.
Marekani itanunua dozi nusu bilioni za chanjo ya COVID-19 aina ya Pfizer na kuzitoa kama msaada kwa mataifa 100 duniani ambayo yana uhitaji mkubwa katika vita dhidi ya mlipuko huu. Hii ni hatua ya kihistoria, ununuzi wa wakati mmoja wa kutoa chanjo za COVID-19 uliowahi kufanywa na taifa moja pekee duniani.
That's a historic step. The largest single purchase and donation of COVID-19 vaccines by any single country ever.
Naam, ni sauti yake Rais wa Marekani Joe Biden. Nathaniel Veltman, mwanaume wa miaka 20 anayetuhumiwa kusababisha vifo vya watu wanne wa familia moja ya Kiislamu katika mji wa Ontario, amefikishwa mahakamani hapo jana kwa njia ya mtandao. Mwanaume aliyemzaba kofi usoni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron juma lililopita atatumika kifungo cha miezi 4 jela baada ya kufikishwa mahakamani.
Nchi ya China imepitisha sheria ya kukabiliana na vikwazo vya kigeni wakati ikijaribu kuzuia shinikizo la Marekani na Umoja wa Ulaya kuhusu biashara, teknolojia, Hong Kong na Xinjiang. Naam, unazidi kusikiliza Radio France International. Sasa tuelekee viwanjani. Naam, Emmanuel Makundi, karibu.
Nam, asante George. Ni mjuze msikilizaji kuhusiana na nusu fainali za mchezo wa tennis hapo jana Novak, kumradhi, hapo jana kwa upande wa wanawake Barbora Krejcikova alimfunga Maria Sakkari wa Ugiriki kwa seti 2-1 na kutinga hatua ya fainali. Anastasia Pavlyuchenkova wa Urusi alimfunga Tamara Zidanski wa Slovenia kwa seti 2-0. Hii inamaanisha kwamba Barbora Krejcikova sasa atacheza mchezo wa fainali dhidi ya Anastasia Pavlyuchenkova hapo kesho. Baadaye hivi leo Novak Djokovic wa Serbia atakuwa anapepetana na Rafael Nadal wa Hispania. Djokovic anashikilia nafasi ya kwanza wakati Rafael Nadal anashikilia nafasi ya tatu. Ukiangalia head to head, Djokovic anaongoza kwa 29-28. Kwa hivyo ni mechi muhimu sana kwa wachezaji wote wawili. Atakayeshinda ndio atakayetinga hatua ya fainali siku ya Jumapili. Alexander Zverev wa Ujerumani yeye anacheza na Stefano Tsitsipas wa Ugiriki. Alexander anashika nafasi ya sita wakati Tsitsipas anashika nafasi ya tano. Mchezo huu pia ni muhimu, atakayeshinda atatinga hatua ya fainali kucheza kati ya Novak Djokovic ama Rafael Nadal. Hivi leo kule barani Ulaya kutakuwa na ufunguzi wa michuano ya Euro 2020. Uturuki watacheza na Italia majira ya saa 4 usiku katika dimba la Olimpiko pale Rome. Hapo kesho Wales watawakaribisha Uswizi, wakati Denmark watawakaribisha Finland na Ubelgiji watawakaribisha Urusi. Siku ya Jumapili Uingereza watacheza na Croatia, wakati Austria watawakaribisha North Macedonia na Uholanzi watacheza na Ukraine. Lakini hivi leo kutakuwa na mechi za kimataifa za kirafiki. Japan wanawakaribisha Serbia, wakati Sudan wanawakaribisha Zambia na Tunisia wanawakaribisha Algeria katika mechi za kufuzu kombe la dunia katika ukanda wa Asia. Kule Myanmar wanacheza na Kyrgyzstan, wakati Ufilipino wanawakaribisha Guam, Cambodia wanawakaribisha Iran, wakati Hong Kong wanawakaribisha Iraq. Nimalizie na taarifa kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya juu kule nchini Brazil ambayo imeruhusu mashindano ya Copa America kufanyika Brazil. Ikumbuke kwamba awali mashindano haya yalikuwa yafanyike kule Colombia na Argentina kabla ya kuhamishiwa Brazil. Wachezaji walionyesha kughadhabishwa, hasa wa timu ya taifa ya Brazil ambao walikuwa wanadhani kwamba mashindano haya yasingefanyika nchini mwao kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona. Rais Bolsonaro amepongeza uamuzi wa majaji akisema kwamba mashindano haya yatakuwa ni mazuri kwa taifa la Brazil. Hii inamaanisha pia mashindano haya yanafanyika huku baadhi ya wadhamini wakitangaza kujitoa kama vile Mastercard na bia maarufu ya Ambev wakisema kwamba hawakutarajia mashindano haya kufanyika Brazil. Ni hayo tu katika michezo awamu hii ya pili.
Asante sana Emmanuel. Naam, studioni tunaye Ruben Lukumbuka ambaye amejaajaa na uchambuzi wa magazeti. Karibu.
Asante sana, nimejaajaa kweli. Kule DRC gazeti Le Potentiel.
Naam, wimbo Sekwi wa Meja Laza, Aya Nakamura na Swali, wasanii kutoka Ufaransa na Marekani, unatukamilishia matangazo haya ya Radio France International. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hizi, akiwemo fundi mitambo Collins Gadhambi, msimamizi wa matangazo haya Emmanuel Richard Makundi, na aliyetuletea uchambuzi wa magazeti Ruben Lukumbuka, pamoja na mwenzangu Minslet Ijai. Mimi ni George Ajowi na kutakia siku njema.
Tu sens cette énergie, je veux ressentir ça jusqu'à la fin. Sinon c'est mort, je vais tracer ma route, c'est